Miongoni mwa majukumu ya msingi ya Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA ni kuongeza uelewa wa masuala ya usalama na afya mahali pa kazi miongoni mwa Watanzania wote kupitia kutoa mafunzo mbalimbali katika masuala husika, ambapo tunashuhudia jitihada kubwa zinazofanyika na OSHA katika kutekeleza jukumu hilo.
Jinsi inavyopatikana lab. Sisi tunanunua lab, tunanunua na sulfur, oxygen tunapata kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini kama ulivyoona baadhi ya mafunzo hayo yakiwa yanaendelea katika madarasa, unaweza ukawa unajiuliza endapo mafunzo hayo kwa njia ya nadharia pekee ingetosha kufikia malengo. La hasha, nadharia pekee haitoshi, na hii ndiyo sababu OSHA wakaona ni lazima kutumia njia zote mbili, yaani nadharia na vitendo, kama anavyoeleza mkufunzi wa Kozi ya Taifa ya Usalama na Afya Mahali pa Kazi, yaani NOSHC, inayofanyika Dar es Salaam kwa sasa.
Tumekuja kufanya site visit katika kiwanda cha Mohammed Enterprises ambacho kinahusika na utengenezaji wa sabuni. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ya site visit kama ilivyo ada tunapokuwa tunafanya haya mafunzo ya NOSHC huwa tunafanya site visit. Wiki iliyopita tulienda Twiga Cement, na leo tumekuja sehemu hii ikiwa ni lengo kwa wanafunzi waweze kupata mafunzo kwa vitendo, kwa sababu darasani wanakuwa wanasoma theory nyingi, lakini wanapokuja hivi wanaweza kuona ni namna gani production zinafanyika, lakini pia kwa kupitia hapo wanaweza wakajua ni madhara gani ambayo wafanyakazi wanaokuwa wanafanya katika maeneo hayo wanaweza wakaathirika, na pia wanaweza kujifunza ni namna gani control zipi ambazo zinatumika kuweza kuzuia vihatarishi ambavyo vinaweza vikasababisha madhara ya kiafya, lakini pia ajali.
Na je, wenyeji wa ziara hiyo ya mafunzo wameupokeaje ujumbe huo kutoka OSHA na wanafanya jitihada gani katika kuimarisha afya na usalama wa wafanyakazi kiwandani hapo?
Siku ya leo nimepokea wageni kutoka OSHA ambao wametembelea hapa kiwandani kuweza kujifunza shughuli zetu tunazoendelea hapa kiwandani. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza nimeweza kuzungumza nao hao wanafunzi na kuelekeza process nzima ya uzalishaji wa sabuni na ubora wa sabuni na mwisho jinsi gani ambavyo zile malighafi taka ambavyo tunaweza kuzishughulikia hata kufikia kwamba mazingira yetu ya kiwanda na mazingira yaliyotuzunguka yote yanakuwa salama. Kwa kweli ninapenda kuwashauri waajiri wote waweze kuchukua jukumu hili kwa uzito mkubwa, kupeleka wanafunzi wafanyakazi wao wakaweze kujifunza kule OSHA, kwa sababu atakapojifunza kule si faida yake mwanafunzi tu ile binafsi, bali ni faida kwa kampuni yenyewe, kwamba ajali nyingi zitapungua na atajikuta hata yeye biashara yake inapata faida, kwa sababu hata magonjwa yataweza kudhibitiwa kutokana na wale wanafunzi watakuwa wamejua jinsi gani ya kujikinga.
Aidha, washiriki wa mafunzo hayo ambao wanatoka maeneo mbalimbali nchini wameeleza jinsi mafunzo hayo yanavyoweza kuchangia katika kuboresha mazingira ya kazi pamoja na matarajio yao baada ya kuhitimisha mafunzo hayo.
Binafsi nimejifunza kwamba usalama sio lazima iwe ni mahali pa kazi tu, lakini ni mtu mmoja mmoja au mtu binafsi wewe mwenyewe. Usalama lazima kiwe kitu cha kwanza kwako ambacho utakipa mkazo au utakitilia mkazo, then uangalie na wenzako ni kwa namna gani unaweza kuwalinda. Kwa hiyo mimi binafsi napenda kuwashukuru OSHA kiujumla kwa sababu ya hii programu ambayo wameileta, na kwa sababu kimsingi naona pia hata kwenye baadhi ya viwanda ambavyo nimetembea pamoja kwenye hii programu ninayosoma, nimeona pia huko kwenye viwanda wanajitahidi sana kulinda afya za wafanyakazi wao pia, lakini na mazingira ya watu ambayo yanazunguka hivyo viwanda.
Tunashukuru sana OSHA kwa kutuleta mazingira kama haya. Tumepata experience kubwa na knowledge kubwa ukiachana na yale mafunzo ya darasani. Tunakuja na huku kwa ajili ya kuangalia namna ambayo yale tumejifunza na namna gani yanafanyika kulingana na maelekezo na taratibu za kisheria za OSHA. Nadhani nitakuwa mjumbe mzuri pindi nitakapotoka kwenye hii kozi. Nadhani imenielimisha zaidi, imeniongezea knowledge kubwa zaidi na nitakuwa kwenda kwenye maeneo yangu ya kazi, nadhani nitaenda kuimplement kile ambacho nimekipata katika mafunzo haya.
Na yanatusaidia kwa uwanda mkubwa sana. Yamebezi zaidi katika masuala ya magonjwa katika sehemu zetu za kazi na hapa tulipo site tulipokuja tumejifunza vitu vingi, kwa sababu ni kiwanda cha sabuni za unga. Tumepata kujifunza ni jinsi gani evolution imetokea mpaka kufikia hatua ya Viwanda hivi vya sabuni za unga kutumia malighafi zilizo sahihi kwa ajili ya afya ya binadamu mpaka pale zinapotufikia huko nje.
OSHA, kazi salama, maisha salama.